Tumeona leo mwenyekiti mnamsubiria hapa ambapo anataraji kwenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti kwa mara nyingine tena. Wewe unaweza ukazungumzia vipi hili la mwenyekiti wenu ambaye ameongoza kwa kipindi kirefu kidogo?
Kwanza, kuongoza kwa kipindi kirefu sio tatizo. Tunahitaji tujue ni nani anaongoza chama chetu. Sasa kuongoza kwa muda mrefu, hata angoza miaka 100, tunamwombea tu uhai ili aendelee kuongoza, kwa sababu tunaangalia nini anachofanya, hatuangalii ni muda gani aliokaa. Muda hauna tija. Tija kwetu sisi ni anachofanyia chama chetu na wanachama wanamkubali vipi. Kwa hiyo kwenda kuchukua fomu ni haki yake, na hata mtu yote anaweza kwenda kuchukua fomu, lakini sisi tumekuja hapa tukiwa na imani kwamba yeye ni haki yetu ni haki yake kwenda kugombea, na tunamsapoti kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu anachofanya tunakiona na tunatarajia atafanya zaidi ya hapo alikofikia.
Pengine kuna mambo gani ambayo aliyafanya ambayo unaweza ukasema kwamba bana alifanya mambo fulani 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 ambayo unaweza ukayakumbuka mpaka sasa hivi?
Kwanza hiki chama amekibadilisha sana, kutoka tulikuwa na bendera yenye rangi moja mpaka tukawa na bendera yenye rangi nne, na sio hivyo tu, alitutoa tulikokuwa chini kabisa mpaka kaanzisha mpango ambao umetuwezesha sisi kuwa na wanachama wengi kiasi hiki, ambapo vyama vingine vilishindwa kufanya kazi hiyo. Hata sisi mwenyewe ambao wananyinadi kwamba wanafanya hiyo shughuli hawajafikia sisi, kwa sababu wangekuwa wametufikia sisi wasingekuwa wanaiba kura, wasingekuwa wanatukata. Kwa hiyo kama wameshindwa kufanya siasa, basi watuachie sisi tuendelee na mwenyekiti wetu huyu huyu ambaye anaweza kutuvusha na tukapata hicho tunachokitaka. Na tunachotaka ni kwamba nchi iwe huru, watu wawe huru, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko kama ni watumwa kwenye nchi yetu na tunatawaliwa na makaburu weusi, kitu ambacho si sahihi.
Pengine unataraji kama akishinda unataraji afanye kitu gani?
Sio akishinda, anaenda kushinda.